Safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Simba inazidi kunoga kwa sasa, ikiwa ni kikosi kipya kimeanza kuunda utatu mtakatifu wenye moto ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Utatu huo unaongozwa na Meddie Kagere, Ibrahim Ajibu pamoja na Miraji Athumani almaarufu kama Sheva Shevchenko. Umekuwa ni hatari sana kwa kipindi hichi kifupi cha michezo minne ya awali ambayo tayari kimeshakwisha kucheza kwa pamoja kwa muda fulani hivi ambao walipata nafasi ya kuweza kufanya hivyo, ambako Meddie Kagere, Ibrahim Ajibu pamoja na Miraji Athumani almaarufu kama Sheva tayari ameonekana kuwa moto wa hali ya juu. Karibu uweze kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo utakuwa sehemu sahihi ya wapokeaji wa taarifa zetu mbalimbali zinazoweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Mimi ni Kevin Novatine kukaribisha. Mpaka sasa kwenye utatu huo Kagere ndiye baba lao, kwani amecheza mechi zote nne akitumia dakika 357 kwa kuwa alifanyiwa mabadiliko kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sukari. Katika dakika hizo amefunga mabao 6 na kutoa asisti 2. Mechi zote za ligi kuu ambazo Simba imecheza mpaka sasa, Kagere amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga ama kufungua ukurasa wa mabao, akianza katika ushindi wa goli 3-1 dhidi ya JKT Tanzania, akifungua mabao akifunga mabao mawili na kutoa asisti moja kwa Sheva, yani Miraji Athumani. Pia mbele ya Mtibwa Sugar alifunga mabao moja. Hakuishia hapo, alifunga mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sukari na kutoa asisti kwa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye akamaliza hesabu mbele ya Biashara United, wakati Simba ikishinda kwa mabao 2-0, yeye akifunga moja. Ajibu anazidi kuonyesha kwamba amerejea nyumbani akitokea Young Africans ambako huko alitoa asisti 17 msimu uliopita na kuzidisha ule udambu udambu, kwani kwenye mechi tatu alizocheza kwa dakika 161 amedhihirisha kwamba yeye habahatishi, kwani tayari ametoa asisti moja ya bao kwenye mchezo dhidi ya Biashara United na bao hilo likifungwa kwa kichwa na Miraji Athumani maarufu kama Sheva. Miraji ndiye super sub wa muda wote ndani ya klabu ya Simba, akiwa sasa amecheza jumla ya dakika 87 katika michezo mitatu akitokea bench, huku mchezo mmoja akitumia dakika 83, jumla akiwa amecheza dakika 170 alizotumia kwenye mchezo minne. Miraji amefunga jumla ya mabao matatu ambao alianza kufunga kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania wakati Simba ikiibuka na ushindi wa goli 3-1. Akafunga mbele ya Mtibwa Sugar wakati Simba ikishinda mabao 2-1 na ilifunga mbele ya Biashara United wakati Simba ikishinda mabao 2-0, huku akitoa asisti moja kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Karume kule Mara. Lakini pia akionekana mchezaji mwenye mchango mkubwa ndani ya klabu ya Simba kwa kuonyesha mchango huo mkubwa kuhakikisha pia anatoa asisti, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa pale tu anapoingia na mwalimu amekuwa akimwamini, kwa maana kwamba super sub timu inapokuwa imezidiwa na kuingia. Ikumbuke mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar aliingia ikiwa timu tayari imetoa sare ikiwa ni 1-1, lakini alipoingia dakika chache tu akahakikisha kwamba anafuta uteja uliokuwa tayari uwanjani na timu ikiwa imeonekana kukata tamaa. Lakini alipoingia Miraji Athumani Sheva Shevchenko the super sub akahakikisha kwamba timu inapata matokeo ya goli 2-1. Lakini pia mwalimu ameendelea kumwamini na kumwanzisha kunako mchezo dhidi ya Biashara. Simba inakabiliwa na michezo kadhaa mbele hapa mwezi Oktoba. Baada ya michezo hii ambayo timu ya taifa inajiandaa nayo, itakuwa ni mchezo dhidi ya Azam, lakini pia mchezo dhidi ya Singida United na mchezo dhidi ya Mwadui utakaochezwa kule Singida. Kwa sasa Simba ni vinara wa ligi kuu wakiwa na pointi 12 wakiwa wamecheza michezo minne, lakini minara wa ufungaji akiwa ni Meddie Kagere akifuatiwa na Miraji Athumani, ambako wote hawa ndio wanaongoza kwa ufungaji wa mabao mpaka sasa. Meddie Kagere akiwa ameweka 6, Miraji Athumani akiwa ameweka 3 baada ya kucheza michezo minne wakiwa wameruhusu jumla ya mabao mawili pekee ya kufungwa. Wamefunga jumla ya mabao 10 wakiruhusu mabao mawili wakiwa na faida ya magoli 8, ikiwa ndio timu pekee kwa Tanzania mpaka sasa inayotisha kunako ligi kuu Tanzania bara, ikiwa imefanya vizuri kunako michezo kadhaa. Lakini pia kubwa zaidi ambalo limeendelea kufanyika ni pamoja na kuonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo pale ambako inakuwa inastahili. Karibu wakati mwingine tena kunako taarifa zetu hizi mbalimbali, lakini pia kabla ya kuelekea huko nikwambie una nafasi kubwa sana ya kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na utatu huu wa Simba, Miraji Athumani, Ajib pamoja na Kagere, ambao umekuwa ukionyesha uwezo mkubwa hasa kwenye michezo kadhaa waliocheza pamoja na kuweza kuonyesha ni kwa kiasi gani pia timu hizi mbalimbali Zimejiandaa kuweza kuonyesha kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu, lazima kila mmoja aweze kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Mimi ni Kevin Novat, hakikisha una subscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kupokea taarifa zetu zote mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote kwa wakati sahihi bila kikwazo cha aina yoyote ile. Hakikisha una subscribe. Mimi ni Kevin Novat.